Mwanamke anayefahamika kwa jina la Salma Swai mwenye umri wa miaka 55, mkazi wa mtaa wa Uswahilini jijini Arusha, amedai kuwa alitelekezewa kichanga cha miezi miwili kasoro jinsia ya kiume na binti aliyejitambulisha kuwa ni mwanafunzi wa chuo cha maendeleo ya jamii Tengeru wilayani Arumeru. Mwanamke huyo akizungumza na Gadi TV akiwa katika nyumba aliyopanga na familia yake, amesema mnamo mwezi wa 8 akiwa anaendelea na kazi yake ya uuzaji wa mbogamboga, alikuja binti mmoja ambaye alijitambulisha kwa jina la Dines William Michael akidai kuwa ni mwanachuo na kuomba uangalizi wa kichanga hicho, lakini baada ya siku 3 binti huyo alitokomea kusikojulikana.
Mnamo tarehe 15 mwezi wa 8 alikuja binti mwenye umri wa miaka 22 akiwa na mtoto wa miezi miwili kasoro. Huyo binti akidai kwamba yeye ni mwanachuo, naomba mama nisaidie kukaa na mwanangu, nitakapomaliza mtihani nitakuja kumchukua mwanangu. Kuanzia tarehe 18 hadi mwezi wa 12, huyo binti sijamuona kwenye macho yangu. Katika ile harakati kumtafuta, kuhangaika kwa balozi, kwa mwenyekiti, polisi, kwa taarifa, huyo binti nikaa haonekani. Kuja simu hapatikani. Kuja simu hapatikani. Mimi kule polisi na kule swala kana mama ameshapata msaada kwa kulea mtoto. Sasa hivi vitu jitahidi kadri uwezo wako uendelee kumlea. Lakini mtoto amleta na kilo 1.6. Na kliniki nampeleka. Juzi nimempeleka kliniki tarehe 15 mwezi wa 11, mtoto akaongezeka akafika amefika kilo 6. Kutoka kwenye kilo 1.6 ana kilo 6 huyu mtoto. Huyu mtoto nilivyokaa naye kwanza nilipata masikitiko kwa sababu umri wa mtoto ni bado ni mdogo sana, miezi miwili kasoro. Kwa mimi na watoto wanne nikaona uwezo wa kumlea mtoto kwa kutumia maziwa yale ya kopo yale ya 25, huo uwezo sina. Kwa kweli mtoto nimemlea na maziwa ya ng'ombe, nachukua robo, nusu, nachemsha na dilute na maji. Huyu mtoto ndio hivyo nilivyomlea katika mchangamoto kama hayo. La pili ni kwamba vile labda mfano nguo za kununua, ndio nahangaika kumnunulia nguo za kumnunulia mtoto, hana nguo. Hospitalini mtoto akiumwa, mimi ndio naenda kuhangaika naye hospitalini, hana msaada mwingine yote. Mimi mwenyewe hapo na ugonjwa wa vidonda vya tumbo, niliugua vidonda vya tumbo. Kwa maana nilikuwa natumia maziwa bili nusu kila siku kwa ajili ya kupooza vidonda vya tumbo. Yaani baada ya ile maziwa sasa hivi anaelekea kwa kachangaa huyu mtoto ili aweze kuokoa maisha, kuweza kuokoa maisha ya huyu mtoto. Nataka kuguswa kwa ajili ya mtoto, kutoa sadaka zako kwa ajili ya kumsaidia huyu mtoto malazi na mavazi pamoja na lishe. Namba yangu ya simu 0756 16 2009. Hii inakuja Salma Ahmadi Swai.
Aidha, Gadi TV tumemtafuta binti huyo kwa njia ya simu na amekiri kumtelekeza mtoto huyo na amedai kuwa hakuwa na namna nyingine zaidi ya hiyo kutokana na ugumu wa maisha.
Nimempata nikiwa chuo, kwa hiyo nimeshindwa kuafodi vile vitu ambavyo alikuwa anahitaji, mahitaji yake kama maziwa, nguo za mtoto pamoja na diaper. Ndio.
Sasa kwa nini hasa ukachukua jukumu la kwenda kumtelekeza kwa yule mama?
Niliona ni heri niende nikamwache pale ambapo kuna mtu anaweza kumsaidia kuliko kwenda kumtupa.
Kwa nini ukatoka huko kote Arumeru na ukaja ukamtelekeza sasa huku jijini Arusha?
Amna, ilikuwa mwanzo na kaa maeneo ya huko, kwa hiyo baada ya kukaa huko kwa kipindi fulani nilikuwa nampeleka pale na kwenda kumchukua, lakini kwa kipindi kingine nilikuwa nikashindwa kutokana na ile hali ya maisha kuzidi kuwa ngumu, ndio ikanifanya nimwache hapo, na toka hizo siku sikuenda tena kumuona wala kufanya chochote.
Zaidi ya muda gani hujamuona mtoto wako mpaka hivi sasa?
Ni zaidi ya miezi miwili.
Zaidi ya miezi miwili.
Ndio.
Huyo mwanaume ambaye alikupa ujauzito yeye yuko wapi na anasemaje?
Kwa kweli sifahamu chochote kuhusu historia yake toka alivyonipelekeza na hiyo mimba ya mwezi mmoja mpaka nikajifungua huyo mtoto. Nilijifungua mtoto njiti.
Kwa sasa wazazi wako wanafahamu kuwa una mtoto?
Hapana,
Kwa nini hujataka wazazi wako wajue kuwa una mtoto?
kulingana na mazingira ya nyumbani kwetu, kwa hiyo imenifanya wasijue chochote.
Kitu gani ulifikiria kikakupa uchungu sana wakati ukiwa na huyu mtoto wako kabla hujampeleka pale?
Nilishawahi kufikiria kumuua, lakini tena nikajifikiria kutokumuua kwa sababu alikuwa hana dhambi yoyote wala hana hatia, na unaweza umuue Mungu asikupe tena kiumbe kingine, akawa ndo yeye yeye aliokuwa Mungu amekufanyia kwamba umpate yeye peke yake. Ndio
Na mwisho wa siku ulikuwa unawaza hilo jambo ukiwa wapi na mazingira yalikuwaje? Na pengine ni watu walikushauri au ulijishauri mwenyewe?
nilikuwa nawaza hilo jambo nikiwa hospitali. Ndio nilikuwa naenda na mwangalia, nafikiria. Sometimes nilikuwa nawaza nimtolee oksijeni, sometimes nilikuwa nasema why, kwa nini nifanye hivyo, acha nipambane naye mpaka mwisho nitajua.
Pole sana.
Asante.
Wito wako kwa Watanzania kwa ujumla?
Nilichukua, naomba Watanzania, naomba wanisaidie, naomba wanisaidie sana kwa chochote kile kwa ajili ya mtoto wangu, pia aweze kukua na kuwa taifa la kesho.
Kwa upande wako sasa hivi, kitu gani hasa ambacho kinakupa changamoto kuendelea na chuo?
Kinachonipa changamoto kuendelea na chuo ni pesa ya ada ambayo mwanzo nilikuwa napewa, nilivyokuwa ninapewa ili nilipe ada, ilikuwa inanibidi nichukue hiyo pesa kwa ajili ya kulelea mtoto wangu hospitali, na kwa ajili ya zile dawa anazochomwa, mimi mwenyewe nijiangalie kula, maana kulikuwa hakuna mtu yote wa kuniletea chakula wala kufanya chochote.
Kiasi cha ada ambacho unalipa ni kiasi gani?
Tuseme ni kama 870,000.
Jina mimi naitwa Kasimu Abdi, ni balozi wa maeneo haya. Aghalabu huyu mama biashara yake ni ya kuuza mboga, lakini kipato kile cha mboga anarizika kumnunulia maziwa huyu mtoto na anaishi naye kama kawaida. Lakini huyu mama anakubali kuanza upya kama mzazi upya kwa kukojolewa madhila yote ya nguo na nini. Ndoa ni kitu kizito, au kukimbilia mapenzi ni kitu kizito. Wajue hasara na faida, sio wajue tu faida, wajue na hasara pia ipo. Hakuna mchezo ambao unakuaga hauumizi mtu kidole. Mama huyu anahitaji kupata msaada. Kama kuna NGOs zimtambue huyu mama katika msaada wa hapa na pale.
Kwa binti wasikurupuke, waangalie watu wa kukaa nao. Wanaume ni wanadanganya, na kama wanawadanganya waangalie pia viumbe, watuletee watu kama sisi tutulee, kama wasitupe huko, wasiwatupe jalalani au chooni, watuletee.